Yes, bwana, ni wakati mwingine tena tumeweza kukutana na mmoja kati ya watu ambao sio sura yake sio ngeni by the way kwa wale washabiki wa Top Level, lakini pia kwa sisi ambao tumekuwa tukimzoea kwamba yeye anajiita mdogo wake na Posh Queen, na of course ni ndugu yake, anaitwa Pauline. Mambo kama kaa, umependeza,
Poa mzima. Kama kawa. Asante.
kila tukikutana nazidi kung'aa.
Ah, kawaida, si unajua tena shemeji anahudumia.
We, ukiona kinang'aa basi kinang'alishwa.
Yes. Kinang'arishwa, kinatunzwa ya.
We.
Yes.
Okay, tumeona siku mbili tatu kadhaa hivi tumeona shemeji yako akiannounce kwamba anataka kupanda ulingoni na Hassan Mwakinyo, lakini pia dada yako ameonekana kwamba kumkataza Harmonize Posh, yani amini kwamba Posh Queen kama anakataa kile ambacho Harmonize anakiplani kuweza kupanda ulingoni kuweza kupiga na Hassan Mwakinyo. So tumekutafuta tupige story. What's your comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea Harmonize Mwakinyo, Posh Queen kuweza kumkataza Harmonize asipande ulingoni na Mwakinyo?
Kwa upande wangu mimi mwenyewe sitamani shemeji yangu apande ulingoni kwa kweli, kuweza kupigana no, sipendi. Atulie tu na dada yangu kwa kweli, la sio kupigana.
Hutaki shemeji aibishwe.
Sitaki aibishwe kabisa kwa sababu unajua Mwakinyo yule ni mpiganaji, unajua ni kazi yake ile. So inakuwa ni tofauti na uimbaji. Najua eh? Yule anajua mbinu zote za kumpiga mtu, hizo sipendi ajaibike.
Lakini Harmonize anafuatilia masuala ya gym, kwa hiyo muda wote mazoezi, kwa hiyo lazima mbinu anajua na yeye.
Ni mazoezi ya kawaida, sio yale ya kuanza kupigana. Ni mazoezi ya vyuma tu ya kufanya mwili uweze kwenda kuwa sawa yani. So hajafanya mazoezi ya kusema awe yani special kwa ajili ya kupigana ulingoni. Yes.
Utamani kabisa.
Yes, tamani.
We. Shemeji bwana, sio kaibika.
Ah, no, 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 no. Ah, hapana, nimemwambia kabisa.
Eh?
Mimi nimemwambia.
Ulimwambia?
Yes, niliona.
Akwambiaje?
Ah, no, bado anang'ang'ania. Anataka kupigana hivyo hivyo, lakini si tumekataa. So bado anafikiria pia anaweza kakataa hilo swala la kupigana, yes.
Kwa nini dada yako amemkataza Harmonize?
Ndio hiyo ndo nayokuambia kwamba hatutaki adhalilike. Akidhalilika yeye tumedhalilika sisi.
Akizalilika yeye amezalilika nyinyi.
Yes.
Tumeona pia Mandonga naye akimhitaji.
Bado ile ile si hatutaki kwa kweli. Mandonga kama unavyojua. Ah. Akipiga ngumi moja tu tupo kule. Hapana.
Kwa mtaki kabisa.
Ah, hatutaki kabisa yani.
Kabisa?
Kabisa hatutaki.
Okay, pengine kitu kingine ambacho nataka tuweze kuzungumzia. Harmonize pia aliannounce kwamba akimaliza Ramadhani, yani maisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ukishaisha, Harmonize anakuja na albamu mpya, ambapo kama aliweza kutoa information ama aliweza kutoa msisitizo kwa wasanii kwamba wao wamefocus na masuala ya media, yeye ana focus na masuala ya kuja na project mpya, albamu yake. Pengine kwanza tuanzie hapo hapo. Harmonize kusema kwamba wasanii wamebase katika masuala ya media na wanashindwa kufocus na sanaa, masuala ya music. Harmonize unadhani kwa nini aliweza kusema hivyo?
Kwa upande wake yeye kwa kweli mi sijajua. Ah, shemeji yangu kibongobongo kashamaliza sasa hizi. Hawezi tena kutoa nyimbo yoyote na mtu kwa sasa hivi. Kwa hapa labda yani kidogo labda Ibra kwa sababu ni familia yake. Kwa hiyo hivyo anaweza akatoa naye, lakini kwa kibongobongo kwa watu wengine wa kawaida hiyo sawa, ni kwa sasa hizi anaweza akatoa labda Chris Brown kwa sababu ni watu ambao wako juu. Yes.
Kwa kibongobongo wasanii hatuna kabisa.
Hapana, hakuna.
Tunatamani kufanya kazi na kidogo Ibra, si ndio? Kwa sababu ni familia.
Yeah, Ibra. Yeah, kwa sababu ni familia.
We.
Yes.
Kwa sasa hivi focus yetu ni wasanii wa international.
Sasa hivi ni international sasa hivi.
Kina Chris Brown, kina Nicki Minaj.
Nicki Minaj.
Ama Nicki Minaj umemtaja sana eh. Ama ndo ngoma yake ya kwanza na Harmonize ipo katika album pale, Nicki Minaj na Harmonize.
Tutarajie.
We.
Yes.
Okay, tuje katika swala zima ambalo limekuwa liki trend kimya kimya by the way, kuhusiana na dadako Posh Queen kuonekana kwamba ana ujauzito na Harmonize. Yaani in short kwamba ana ujauzito kapewa na Harmonize. Tukasema ngoja tunaye ndugu yake Posh Queen Pauline atuambie ukweli upo wapi kuhusiana na hiki ambacho kinasema kwamba Posh Queen ana mimba ya miezi mingapi?
Ah, hapana, wacha niweke hili sawa. Kwenye mahusiano siku zote mtu unapokuwa kwenye mahusiano mtarajia chochote kwa kweli. So huwezi kuwa tu na mahusiano kwamba hicho kitu kisitokee.
Na ni plani zao. Kwa hiyo hilo jambo ni la kawaida pia, unanielewa?
Jambo la kawaida.
La kawaida sana kwamba kwenye mahusiano mtu unavyoingia lazima au mambo tutarajie. Kwa hiyo sio jambo la ajabu sana kwamba eti likaathiri chochote, hapana.
Lakini ina miezi mingapi?
Hapana, siwezi kuzungumzia.
Eh bwana, kidogo.
Hapana.
Lakini unavyoiona ile kama miezi mingapi?
Mziki kama unavyojua sasa hivi mziki umepoa kwa kweli. Kwa hiyo shemeji yangu ameona mziki umepoa, anaona amshe kitu kingine kipya kwa sababu kila mtu anazungumzia kila mtu media media media. Kama sasa hivi unavyojua nani Alikiba ametoa nini ya Crown FM. Sasa hiyo Crown yenyewe mimi mwenyewe sijaisikia kwa kweli. Sijaisikia kabisa. Kwa hiyo shemeji yangu yeye ameamua aweke kitu kipya. Yaani kufanya kitu kingine kipya cha kuamsha mziki kweli. Na unapozungumzia muziki unapozungumzia, yani Harmonize lazima awepo shemeji yangu kwa sababu yeye naye yupo juu top.
Wanasema kuna mdau anasema kwamba ukizungumzia Bongo Flava unaizungumzia au unamzungumzia Harmonize. Lakini pia ukizungumzia koo la kiume unaizungumzia Konde Gang. Hii kweli ipo ama?
Hiyo ipo na mpaka sasa hivi mtarajie na sisi hapa tunataka kufungua, so shemeji yangu anataka kufungua naye redio yake. Kwa hiyo soon tutarajie hilo swala. Redio na
Harmonize naye anataka kufungua redio yake. Tunafahamu Harmonize ana plans za kuweza kufungua redio yake. Lakini kwa ile comment ama kwa kile ambacho amekisema kwamba ameona kabisa wasanii wana focus na masuala media, kwa hiyo yeye akaona afocus na masuala music. Kwa hiyo pengine watu walivyoona vile Harmonize plans zake zimeweza labda kubadilika kwamba hataki tena kufungua radio.
Hapana, hizo plani zote zipo na mpaka sasa hivi Harmonize ameona, kwa sababu unajua ashadili sana na wasanii wa humu humu, lakini mpaka sasa hivi anataka kufanya mziki uende mbele zaidi. Kama unavyojua alienda Marekani, amerudi pia na tuzo kama unavyojua, na mpaka sasa hivi Marekani anajulikana. Kwa hivyo sasa anataka kutoa pia muziki, nadhani hata na Nicki Minaj. Kwa hiyo tutarajie katika hilo, kwa sababu mpaka sasa hivi mziki anaupeleka mbali Harmonize. Hakuna msanii yeyote ambaye ameenda nje ya nchi kafanya muziki akaleta tuzo. Nani aliyeleta?
Tatu.
Yes, tatu.
Kwa mpigo mmoja.
Nani? Hakuna. Kwa hiyo Harmonize ni top.
Okay, umezungumza masuala ya Harmonize kuweza kufanya na wasanii wakubwa, umemtaja Nicki Minaj. Pengine kwamba alikushirikisha dada yako kwamba katika albamu ya shemeji yako kwamba msanii Nicki Minaj atakuwepo, ama kuna wasanii ambao wewe mwenyewe unawishi wawepo katika albamu mpya ya shemeji yako?
Sio nawishi, ni tushe kukaja kupiga kama story na shemeji yangu. Mimi binafsi pia nilimwambia Rema.
Rema.
Rema, yes. Unajua like, mimi nimeona anaendana yani kwenye muziki, yani kwa sababu Harmonize anaimba sana muziki ya Kiingereza. Kwa hiyo katika uimbaji wa Rema inaendana.